Karibu katika matangazo ya TRA Online TV. Kukuletea matangazo haya naitwa Rachel Mkundai. Tunaendelea kuelimisha umma, kuelimisha walipa kodi kuhusiana na masuala ya kodi. Na leo tutazungumzia swala la kodi ya majengo. Kodi ya majengo ni nini? Nani anastahili kulipa kodi ya majengo? Wakati gani unastahili kulipa kodi ya majengo? Karibu ungane nasi tujifunze.
Jina langu naitwa Gabriel Mwangosi. Nafanya kazi Mamlaka ya Mapato Tanzania kama meneja wa huduma na elimu kwa mlipa kodi. Leo hii tutazungumzia juu ya kodi ya majengo. Sasa kodi ya majengo ni nini? Kodi ya majengo ni tozo kwenye thamani ya nyumba au jengo, na jengo lenyewe linaweza kuwa limejengwa kwenye eneo lililopimwa na watu ardhi au jengo eneo hilo halijapimwa. Kwa hiyo kodi ya majengo inatozwa kwenye majengo yote ambayo yako kwenye maeneo yaliyopimwa au maeneo ambayo yakupimwa, lakini yanayotambulika kisheria kwamba ni maeneo ya kutoza kodi ya majengo. Mamlaka ya Mapato Tanzania tumeanza kuikusanya hii kodi ya majengo toka tarehe 1 Julai mwaka 2016 na kuendelea mpaka sasa hivi. Viwango ambavyo vinatozwa kwenye kodi hii ya majengo ni shilingi 10,000 kwa nyumba ya kawaida na shilingi 50,000 kwa nyumba ya ghorofa, lakini hapo ni kila ghorofa ni shilingi 50,000. Na viwango hivi vimeanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2017, yaani mwaka huu. Lakini kama nyumba hizo zimefanyiwa tathmini, basi viwango hivyo havitumiki. Tunatumia viwango vingine ambavyo vinahusiana na tathmini ya nyumba. Tunapozungumzia kodi ya majengo, tunazungumzia juu ya majengo yote ambayo yamekamilika na yanatumika, ambayo yanatumika aidha na mmiliki mwenye jengo au akawa amepangisha kwa watu wengine kulitumia, hilo jengo linatozwa kodi. Lakini majengo yenyewe yanatakiwa sio majengo yaliyojengwa kwa matope au yameezekwa kwa nyasi. Majengo yote ambayo yamejengwa kwa matope au yameezekwa kwa nyasi, hayo hayahusiki katika ukusanyaji wa kodi ya majengo. Lakini vile vile kuna majengo ambayo yamesamehewa kutoza kodi ya majengo. Majengo yote ambayo yamesamehewa kutoza kodi ya majengo ni yale ambayo yanatumika kwa ajili ya huduma. Ni majengo ya serikali yanatumika katika kutoa huduma kwa wananchi. Kwa mfano, unaweza kuwa majengo ya shule, majengo ya hospitali, majengo ya mahakama, ofisi mbalimbali zile za serikali ambazo sio kwa ajili ya kufanya biashara. Lakini vile vile majengo yanayomilikiwa na taasisi za dini, na hizo ziwe kwa ajili ya ibada. Na kama sio kwa ibada, basi zifanye huduma au shughuli ambazo shughuli hizo sio kwa ajili ya kupata faida, iwe kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Lakini vile vile majengo ya kuongozea meli, majengo ya kuongozea ndege, majengo yaliyoko makaburini pamoja na makaburi yenyewe, majengo yanayotumika kuandaa maiti pamoja na kuchoma maiti, hayo yote yamesamehewa kutoza kodi ya majengo. Kodi ya majengo tangu tumepokea kijiti hiki kutoka kwa wenzetu wa halmashauri, Mamlaka ya Mapato Tanzania tumetengeneza mfumo wa kisasa ambao unatumika katika mchakato mzima wa kukadiria kodi pamoja na kutuma taarifa hizi kwa walipa kodi wa kodi ya majengo, lakini vile vile kuweza kuratibu malipo yote ya kodi ya majengo. Lakini mfumo huu unaweza vile vile kuona malipo yote yaliyofanyika benki. Kama mtu amepewa makadirio yale ya kodi ya majengo na akalipa, basi malipo hayo yataonekana kwenye mfumo wetu wa kodi ya majengo. Lakini vile vile unaunganishwa moja kwa moja na mfumo ule wa ukusanyaji wa kodi, yani RGS, ambapo malipo hayo ya kodi ya majengo yanaenda moja kwa moja Benki Kuu ya Tanzania. Na TRA tunayo mikakati ambayo iko mbele yetu, hasa ni katika kuboresha daftari lile la usajili wa walipa kodi wote wa kodi ya majengo. Nataka tuwatambue vizuri nani yuko wapi na nyumba yake ikoje, ili kuwepo na uwiano bora wa utozaji wa kodi, kwa sababu Kanuni za kodi hazitaki tutoze kodi zaidi ya kiwango kilichowekwa wala pungufu ya kiwango kilichowekwa. Kwa hiyo kujua kiundani zaidi thamani ya mwenye nyumba ya nyumba inakuwa ni bora zaidi kuliko kutoza kodi hivi bila kuwa na kujua thamani, na hapo kunakuwa na usawa unakuwa haupo. Kwa hiyo mchakato huo tunao, lakini vile vile tunao mchakato wa kuelimisha umma wa Watanzania namna ambavyo kila mmoja wetu anatakiwa aweze kutekeleza jukumu hili la ulipaji wa kodi ya majengo, na tunaendelea kutoa elimu. Lakini vile vile kama kuna jambo lolote ambalo linaleta utata, basi bado Mamlaka ya Mapato Tanzania imeweka mazingira mazuri ya kuweza kusikiliza hoja za huyo mtu ambaye anaona kwamba kwa namna moja nyingine au ametendewa ndivyo sivyo au hajatendewa sawa sawa, basi bado Mamlaka ya Mapato Tanzania ina utaratibu mzuri wa kuweza kusikiliza hoja za mlipa kodi huyo. Mwisho niseme ninasihi kila mmoja wetu aweze kutekeleza wajibu wake. Wewe ambaye ukulipa pengine una malimbikizo ya kodi ya majengo, basi ni jukumu lako sasa kuweza kuyalipa, kwa sababu Mamlaka ya Mapato tangu imepokea jukumu hilo hakuna utaratibu wa kwamba labda zile kodi za nyuma ya kodi ya majengo zimefutwa. Zile hazikufutwa. Hazikufutwa tofauti na ada ya leseni ya magari, motor vehicle license, ile ada zake zilifutwa pamoja na mlimbikizo. Lakini kwenye kodi ya majengo hizo hazikufutwa, kwa sababu tumepokea maswali mengi watu wakisema kwamba inawezekana baada ya kukabidhiwa ile jukumu TRA basi hizo kodi za nyuma au madeni ya awali yamefutwa. Hayo hayakufutwa, yapo, yanatakiwa kulipwa. Kwa kila mmoja wetu aweze kutekeleza jukumu hili la msingi la kulipa kodi, kwa sababu tukilipa kodi tutaendeleza taifa letu hili la Tanzania.
Mtazamaji wa TRA Online TV, tumemsikia mtaalamu wetu akituelimisha kuhusiana na kodi ya majengo. Na kusi uendelee kuangalia matangazo yetu kwa kupitia TRA Online TV na vile vile kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, na pia tuna kituo chetu cha huduma kwa mlipa kodi kwa kupiga namba za simu kama zinazopita hapo chini kwenye skrini yako. Nikutakia siku njema na ulikuwa nami Rachel Mkundai.